Naam, ni wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na niruhusu basi niweze kujuza haya. Naam, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Kuna hii tabia ambapo basi ewe mama, ewe baba, naam, ni vema mnapowalea watoto wenu inakuwa ni vizuri, lakini kuna hii tabia ya mama, kwa sababu umekosana na baba, labda baba amekuacha, ametoka. Unajua mtu alisema of late, watu ambao hutoroka kwenye ndoa, unapata mzee akifika mahali kikiumana, anachukua nguo zake mbili, anasema anakanyaga kubwa kubwa, anaishia, anaacha mama pale. Maana hata akienda kotini kisheria utapata kwamba mahakama inaruhusu watoto wabaki na mama hadi wafikishe miaka fulani. Kwa hiyo basi anaamua, anasema hiyo mingine itasort later, anakanyaga, anaishia. Kwa hiyo basi anapoenda hivyo, mama anapobaki, kwa sababu mama amekasirikia mme wake, huenda labda ni mme wake alikosa uaminifu ama whatever happened, sijui, lakini issue ni kwamba kile ambacho tunajua pale ni kwamba mama na baba wametofautiana. Lakini iliyo tabia chwara pale ni kwamba unafika mahali juu umebaki na watoto pale na una hasira ya mme wako, ama umebaki na watoto pale na una hasira ya mke wako, alafu sasa unaanza kuwatusi watoto na kuwaongelesha vibaya kwa sababu ya mme wako. Swali najiuliza, huyu mtoto amekosea wapi? Is there anything alicontribute kwa wewe kukosana baba, kwako baba wewe na mama kukosana? Je, kuna kitu alicontribute? Hapana. Hata kama mnakasirika, mwingine anasema oh, ametoroka ameniacha kwa sababu sipati watoto wavulana, napata wasichana pekee, ama sipati watoto wasichana napata wavulana pekee, ama sipati mtoto, ama of course maana kuna mtoto hapa sasa kwa sababu napata mtoto. Kwa hivyo nafika ama mmekosana tu kwa sababu mmoja wenu si hakuwa mwaminifu. Sasa unaanza kusema mjinga kama baba yako, mwangalie kichwa inakaaje kama ya mama yako. Yaani unaanza kuongea vibaya. Surely huyo mtoto amekosea wapi? Unapoenda pale na kumtusi na kumrushia maneno, na ujue maneno yana nguvu, unapoongea yanashika, alafu unaongea hivyo, alafu baadaye utaanza kulaumu shetani. Hiyo ni tabia mbaya. Nataka ujiulize, kama angalikuwa ni wewe huyo mtoto, shukuru Mungu kwamba wazazi wako labda walikuwa pamoja mpaka mwisho, wakakulea wote, ama whatever happened. Lakini imagine huyu mtoto alikosea wapi? Ndio unaanza kumtusi, unaanza kumuongelesha vibaya, angalia mapua, muangalia, yani wewe huwezi sikia, uko na kichwa Kujuze, hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao wa kuongelesha watoto vibaya eti kwa sababu ya baba yao ama vibaya kwa sababu ya mama yao, that is too bad. Alafu wengine wanafika mahali na hasira mpaka anachapa watoto vibaya. Unapata mzee anachapa mtoto mpaka anamuumiza, na mtoto hakukosea vile, kisa na maana alikasirikia mama, waliachana na mama. Tabia gani hiyo? Ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao, achana nayo. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema tabia chwara hapantaka. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, achana na tabia chwara. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.